Yes, bwana, hatimaye lile tamasha kubwa ambalo lilikuwa limeandaliwa na MTV Base, kituo cha televisheni hiki kikubwa kabisa Afrika. Ni moja ya vituo vikubwa, siwezi kusema chenyewe ndio namba moja, lakini ni moja ya vituo vikubwa sana Afrika. Limeweza kufanyika hii leo ambapo lilifahamika kama African Day, ni Africa Day Benefit Concert. Umeona bwana, ni tamasha ambalo lilikuwa linahusisha wasanii wengi wa Afrika, wasanii mbalimbali ambao wako juu, wako kwenye mainstream na wanafanya vizuri. Africa Day Benefit Concert at Home ndio imeweza kufanyika hii leo na ilikuwa hosted by Idris Elba. Tunamfahamu huyu mwigizaji mkubwa sana kule nchini Marekani na vitu kama hizo. Sasa kwenye tamasha hilo wasanii walikuwa ni wengi sana kutoka nchi mbalimbali za Afrika, lakini pia wakawepo wasanii kutokea Bongo Tanzania. Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Nandy ndio walikuwa wanaiwakilisha Tanzania kwenye hili tamasha kubwa la Africa Day Benefit Concert at Home. Sasa Diamond Platnumz ameweza kuperform, Nandy pia ameweza kuperform wimbo mmoja akiwa ameperform kutokea nyumbani kwake, kwa sababu ni ilikuwa inahusisha msanii ana perform live kutokea nyumbani kwake ambapo yeye anaishi. Kwa alikuwa walitumia nafasi yao kuweza kurekod kipande cha video ambacho kinaonyesha kwamba wakiwa wana perform, then kikaenda MTV and then kimekuja kuruka live siku ya hii leo. Diamond Platnumz yeye ameweza kufanyia nyumbani kwake, wote tunapafahamu nyumbani kwake Mbezi, mazingira nyumbani kwake sasa hivi tayari watu tunakuwa tunaelewa vizuri na vitu kama hizo. Ni amekuja na idea ambayo ilikuwa inamuonesha kwamba yuko chumbani na mwanamke then anaimba. Ametumia wimbo wa JEJE tu katika tamasha hili. Wamefanya movement zile zile ambazo zimeonekana kwenye video za mwanamke kucheza na nini na vitu kama hizo. Anamsifia mwanamke, wanatoka chumbani, wanapita, wanaingia kwenye ile store ya Diamond Platnumz ambayo imejaa viatu vya kutosha pamoja na nguo za kutosha as if ni duka. Najua umeenjoy kuweza kuona vitu kama hizo. Wakatoka pale wakapita maeneo ya jikoni, maeneo ya kulia chakula, maeneo ya sebuleni, mpaka wanakuja kutoka nje kabisa, akiendelea kuperform kwenye ile swimming pool la Diamond Platnumz ambalo wote tunalifahamu. Lakini kwenye mipito pito yao walikuwa wanakutana na band, kulikuwa kuna band kwenye chumba chake cha kulala, then kulikuwa kuna band kwenye ile store yake ya viatu na nguo, lakini pia kukawa na band kwenye sebule yake kubwa ile, lakini pia nje tena kunakutana tena na band nyingine ambapo ni watu wakiwa wanapiga zile ngoma na matarumbeta na vitu kama hizo. Kwa hiyo imekuwa ni show fulani yenye ubunifu mzuri sana, tofauti na wasanii wengine. Ukiangalia wasanii wengine au wamefanya show zao, labda either mtu anafanya kwenye location moja tu, lakini Diamond Platnumz ameonyesha ubunifu wa hali ya juu, yani kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lakini pia Nandy nisimsahau kwa sababu naye kafanya vizuri tu, kafanyia show yake sebuleni kwake na vitu kama hizo, ameimba vizuri sana. Na tunamfahamu Nandy kwenye performance za live huwaga haribu. Kwa hiyo akaweza kufanya kipande chake na kimeweza kuruka kupitia MTV Base TV. Sasa mapato ambayo yatatokana na hili tamasha yatakwenda kusaidia wale ambao wameathirika na janga la corona. Sasa zile familia ambazo zina za hali ya chini kabisa ndizo ambazo zinakwenda kufaidika na tamasha hili, na ndivyo ambavyo iliweza kupangwa kwa ajili ya kuweza kusaidia watu hao. Lakini pia wale watoto ambao wako chini ya UNICEF na vitu kama hizo wanakwenda kusaidiwa na fedha au na mapato yatakayopatikana kutokana na hili tamasha. Mimi naitwa AJ Ana Jose. Kawaida yangu mimi ni kuhakikisha unapata updates zote ambazo zinaendelea ku make headlines na kutrend kila siku, na hii ni moja update ambayo nilitaka wewe isikupite, nimehakikisha unaipata. Kitu cha msingi, subscribe tu kwenye YouTube channel yetu, gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo tukikwambia ili ku turn on notification kwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kale ambazo zina make headlines na kutrend kila siku.